Inawezekana ikawa kweli mama wa kambo hajawahi kuwa na mapenzi ya dhati kwa mtoto ambaye yeye hajamzaa. Baada ya Harmonize kuachana na Kajala Masanja, ameshare video kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikimuonyesha akiwa na love ya kutosha kwa mwanaye anaitwa Zuuh, mtoto ambaye alitujuza pia kwamba eti ni damu yake, japo kuna baadhi ya vistori tulivisikia hapa katikati kwamba ile hospitali bwana ambayo ilitoa majibu ya DNA kwa mamake Zuuh kwamba Harmonize Zuuh ni mtoto wake. Hii ndio moja kati ya hospitali ambayo ilimchomesha bwana Diamond Platnumz kwa mtoto wake ambaye anaitwa Dylan. Mpaka leo jamaa haamini kabisa kwa hospitali za kibongo, na tulisikia pia kuna story kwamba alimshawishi Hamisa wakafanye vipimo rejea, yani wakarudie vipimo nchi za nje kwa hospitali ambayo ataichagua Diamond Platnumz, though mama bwana aliamua kukataa. By the way, pia leo ni moja kati ya siku poa, ni Jumatatu fulani hivi au vipi, lakini pia ndio kwanza tumeianza. Nafikiri hivi ndivyo tunavyoimaliza Januari au vipi? Bana. Sasa wakati pia Januari ikiendelea kumaliza pesa za wazee wetu, nilivyokujuzeni pia Harmonize ameonekana kipande cha shule ambayo anaisoma mwanae Zuuh, na amekuwa na mapenzi ya dhati sana sasa hivi, kwa mujibu pia wa mafans na mashabiki wa Konde. Nikijaribu pia kupita na baadhi ya jumbe hapa. Huyu jamaa anasema kweli nimeamini. Nilianza na ujumbe wa mama wa kambo hapo down, si kwa faida yangu wala faida ya nani, ni kwa faida yako mtazamaji na wewe ambaye unawaaminia sana mama za kambo. Huyu jamaa alianza na ujumbe. Kuna ujumbe wa shabiki wa Harmonize aliandika hapa chini hivi kwamba kunaga mapenzi ya kweli kwa mtoto wako, na ukitegemea yatoke kwa mama wa kambo. Tunaona love ya Harmonize sasa hivi kwa mtoto wake. Nimeshangazwa pia baada ya kuona mpaka mashabiki eti wanafahamu kama Harmonize amerudisha love ya kutosha kwa mwanae Zuuh mara baada ya kuachana na Kajala Masanja. Ni kama Kajala alikuwa anaheshimu sana vibe lake yeye na Harmonize, wanamsahau mpaka mtoto, kwa sababu mara ya mwisho mimi nakumbuka pia mara baada ya Harmonize kuachana na Kajala Masanja ndio alianza kushare video akiwa na yeye na mwanae wanacheza pale maskani na maisha yanaendelea. Sasa Hamo, si umoe mamake na Zuuh, kwani shingapi? Japokuwa mamake Zuuh pia alitujuza kwamba eti alisema kuna fans ambaye alimuuliza ama alisema kwa nini usiolewe na Harmonize? Alisema wakati yeye anaendelea kuhangaika hangaika, mimi umri unakwenda na nitaolewa. Hilo jibu alitoa mamake Zuuh, lakini ni kama alikuwa na kautayari fulani hivi kuolewa na Harmonize. Though love ya mamake Zuuh pamoja na Harmonize hatujawahi kuiona hata siku moja. Yaani hawa jamaa ni kama walikutana sehemu hivi alafu vitu vikatokea kwenye mambo ya uchepukoni huko. Kipindi yuko na Sara mzungu wetu bwana alipigwa tukio. Harmonize alichiti na Mama Zuuh akapata mtoto. Huyu ni mtoto ambaye Sara pia mzungu wa Harmonize alikwenda kufanya vipimo yeye mwenyewe vingine tofauti na Harmonize alivyovifanya, na akagundua kwamba huyu mtoto si wa Harmonize, na alitujuza pia kupitia kwenye page yake pale aliposti vipimo hivyo vya DNA na akasema pia kwamba hivi hapa ndio vipimo OG. Harmonize Zuuh si mwanae, lakini Makonde hana time na hizo mambo, ameendelea kuonyesha love bana. Hii ni Januari ambayo Harmonize ameshare hiyo video akiwa shule ambayo anaisoma Zuuh, amekwenda kwa ajili ya kumlipia ada, lakini pia alipata nafasi ya kutoka naye kwa ajili ya kuenjoy, na baada ya hapo amemwacha binti aendelee kula kitabu pale Skonga. Januari ambayo wazee wetu nimesema pia wanakunja sana sura zao. Usiombe matokeo ya form 4 yameshatoka mtaani huko ndugu zanguni, so kuna wale wana ambao tayari mshazungusha, unakutana na mzee amekula wa mbuzi sebreni pale. Kwa hiyo tuendelee kupeana moyo, yatapita yana mwisho, vumilia. Hii ni wiki ya majonzi, lakini sio muda mrefu tu baba atarudisha sura ya furaha, hapo mtaendelea kupiga story. Lakini pia pongezi mingi kwa ndugu zangu ambao mme succeed, mmekula division 1 za kutosha. Inapendeza kinoma noma. Nimeona baadhi ya celebrity tayari wameanza kusherehekea zile division 1 za watoto wao. Lakini pia kwa ndugu zetu ambao yametokea matokeo kama aliyopata Paula mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwaka juzi hiyo hapo, niwape pole pia nyingi sana.
Maisha haya bwana. Lakini kwa wale ambao wamewakilisha vizuri kama Sonia inakuwa inapendeza kinoma noma. Basi sawa bwana, Harmonize ameimaliza Januari kwa kulipa ada ya mwanae na Ravu pia inaendelea kutosha tu kutokea upande wa Umakondeni na mwanae anaendelea kufurahia ile love kutoka kwa babake mzazi. Bana, tumemalizana hivyo. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi nafikiri nina kila sababu ya ku sign out sasa hivi mpaka baadaye fulani hivi nitakaporudi, alafu mimi nawe tuendelee kupiga story pia pamoja. See you next time. And nikukumbushe pia mama Kambo ni mama pia.